Hii ni Maganga TV.
Kutoa elimu kwa umma juu ya fao la kuumia kazini. Ni upi sasa wajibu wa mwajiri? Wajibu wa mwajiri kwenye hii skimu ya fidia ni kuwasilisha michango ya 1% kama anavyowasilisha 20%, basi na hii itaingia kwenye wajibu wake. Lakini vile vile kuwasilisha taarifa za matukio ya ajali, maradhi au vifo vinavyotokana na kazi katika ofisi za ZSSF. Kwa hiyo kwenye hii skimu mtu wa mwanzo ambaye anawajibika kutoa taarifa kwa mfuko wa hifadhi ya jamii ni mwajiri. Sawa? Kwa hiyo mfanyakazi anapopata tatizo kwenye kazi anatakiwa atoe taarifa kwa mwajiri wake, then mwajiri na yeye atoe taarifa kwa mkurugenzi wa ZSSF kwamba kuna tatizo limetokea kwa mfanyakazi husika. Baada ya hapo mwajiri pia atatakiwa atoe mashirikiano ambayo yataimarisha sasa ulipwaji wa hili fao la ajali kazini kwa mfanyakazi ambaye anahusika. Tukisema mashirikiano, maana yake afisa wa ZSSF anapotaka kuingia kwenye taasisi yako kwa ajili ya kuthibitisha au kukamilisha uchunguzi wa tukio, basi nyinyi ndio kutoa ushirikiano kwa ajili ya kufanikisha malipo ya mafao ya mwanachama. Wajibu wa mwajiriwa kwenye hii skimu. Wajibu mkuu wa mwajiriwa ni kuomba hili fao. Mfanyakazi mara baada ya kupata ajali akatoa taarifa kwa mwajiri wake na mwajiri akaiwasilisha ZSSF. Utaratibu, mfanyakazi anatakiwa akae mpaka apone. Kama alivyoeleza hapa director kwamba kuna tofauti baina ya fidia na bima. Kwa ZSSF sisi tunakwenda kulipa fidia, hatuendi kulipa bima. Kwa maana hatuendi kumtibu mfanyakazi. Mfanyakazi ataendelea kutibiwa na mwajiri. Baada ya kupona sasa ndo atakuja ZSSF kwa ajili ya kuomba mafao yake. Lakini pia hakikishe kwamba taarifa anazozitoa ni sahihi. Inawezekana mfanyakazi anarudi kazini amepata ajali, lakini katika kurudi kazini yenyewe masafa ambayo anatoka nyumbani, anatoka kazini mpaka kufika nyumbani inachukua 1 hour. Lakini amepata ajali kwa sababu tu hakutoka kazini moja kwa moja akaenda nyumbani, amepita safari nyingine. Baada ya masaa mawili wewe ndo unapigiwa simu kwamba kuna ajali imetokezea. Je, lazima tuthibitishe kweli hii ajali itakuwa inatokana na kazi? Kwa sababu pia lazima tuangalie masafa. Inawezekana baada ya kutoka kazini amepita kwa shangazi, akapita kwa mjomba, pengine amepita sokoni na safari zake nyingine, akapata hiyo ajali. Hii itakuwa haitokani na kazi. Ajali ambayo itakuwa inatokana na kazi, ametoka kazini direct nyumbani, ametoka nyumbani direct kazini. Sawa? Hiyo itahesabiwa kwamba alikuwa kazini. Lakini nje ya muda huo maana yake haitahesabiwa kama ni ajali kazini. Kwa hiyo lazima mfanyakazi umhoji vizuri mazingira ambayo amepata hiyo ajali, ujiridhishe, ndipo sasa uandike barua ya kutoa taarifa. Lakini vile vile mfanyakazi atastahiki kuomba hilo fao kwa mtu ambaye atakuwa amefariki, watu wake wa karibu au familia ndio itawajibika kuomba hilo fao kwa mkurugenzi mwendeshaji. Ni nani sasa mfanyakazi ambaye anafidiwa kwenye hii skimu? Kwanza lazima awe ni mwanachama mchangiaji. Sawa? Lakini vile vile 1% yake iwe inawasilishwa ZSSF na awe amepatwa na majeraha yanayotokana na ajali au maradhi ambayo yanatokana na kazi au kifo amekipata katika kutekeleza majukumu yake ya kazi kama nilivyoeleza. Na vile vile awe ameshindwa kufanya kazi kuanzia siku 3. Kwa fidia inakwenda kumlipa mfanyakazi ambaye ameshindwa kufanya kazi kuanzia siku 3. Inawezekana amepata maumivu au majeraha, lakini siku ya pili yake ameweza kwenda zake kazini kama kawaida, au siku ya tatu ameweza kwenda kazini, basi huyo yeye ataingia kwenye malipo ya fidia. Yule ambaye atakuwa amepata maumivu ambayo yamemfanya akae nyumbani zaidi ya siku 3, basi ZSSF itakwenda kumlipa mafao ya fidia. Na kwa mwanachama ambaye hastahiki ni yule ambaye hachangiwi ZSSF na si mwanachama wa ZSSF, lakini pia amepata majeraha ambayo yameshuka ndani ya siku 2, na vile vile amepata madhara au matatizo ambayo yatakuwa amejisababishia yeye mwenyewe kwa makusudi. Wafanyakazi wajanja, anaweza akajipiga nyundo mwenyewe, si ameambiwa hataki kukimia kidole ZSSF unalipwa. Wapo anajipiga nyundo. Si kuna kipindi viungo vilikuwa vinauzwa, watu wanakata wanauza. Kwa Kwa hiyo inawezekana akatafuta sababu zozote za kuumia, mradi tu akalipwe fidia na ZSSF. Kwa hiyo kama atakuwa amefanya makusudi na tumebaini kwamba amejisababishia yeye mwenyewe ili tatizo, ZSSF haitamlipa hayo mafao. Lakini vile vile kushindwa kuwasilisha vielelezo vinavyohitajika, nitavitaja hapa mbele. Iwapo mwanachama atakuwa ameshindwa kuwasilisha kielelezo kimojawapo katika haya mafao, hatutaweza kumlipa mafao ya fidia. Haya, kwenye hii fidia kuna mafao ya aina tano ambayo yanalipwa. Fao la kwanza ni mwanachama ambaye amepata majeraha au ulemavu wa muda au maradhi yanayotokana na kazi kwa muda wa kuanzia siku 3 na kutozidi miezi 48. Miezi 48 ni miaka 4. Amepata tatizo, ajali au maradhi na daktari akamtaka akae nyumbani, lakini imefika miaka 4 bado yuko nyumbani. Huyu yeye tutamhesabu kwamba amepata maumivu ya muda. Lakini pia kuna mwanachama ambaye atapata fao la ulemavu wa kudumu, ulemavu ambao hautamzuia yeye kurejea kazini. Sawa eh? Ulemavu wa kudumu maana yake amepoteza kiungo, lakini still ana uwezo wa kufanya kazi. Kwa mfano amepoteza mguu lakini amepata mguu wa bandia na kwenda zake kazini, au amepoteza mkono wa kushoto, mkono wa kulia anaweza kutumia, au amepoteza kiungo kimoja wapo lakini kimemfanya awe na uwezo wa kuendelea kufanya kazi. ZSSF tutamlipa hilo fao. Lakini vile vile kuna fao la ulemavu wa kudumu ambao sasa umemfanya asiweze kurejea kazini, permanent disability, hawezi tena kufanya kazi, naye atalipwa. Lakini vile vile fao la mhudumu wa mfanyakazi mgonjwa asiyejiweza, amepata matatizo, amepata ulemavu wa kudumu au amepata huo ulemavu ambao umemfanya aweze kurejea kazini, lakini muda mrefu alikuwa nyumbani anauguzwa. Kwa hiyo yule muuguzaji na yeye atapata robo ya fao la yule ambaye amepata tatizo la kudumu au jeraha la kudumu. Vile vile fao la kifo. Kwa hiyo hizo ndio na tano za mafao ambayo yanalipwa kwenye upande wa fidia. Utaratibu wa kuomba ili fao, mfanyakazi au mtu mwingine yote kwa niaba ya mfanyakazi anatakiwa atoe taarifa kwa mwajiri mara baada ya kupata tatizo, lakini vile vile mwajiri na yeye atatakiwa atoe taarifa kwa mkurugenzi mwendeshaji, na mfanyakazi mwenyewe au mwakilishi wake ndio atawajibika kuomba ile fao. Mfanyakazi husika kwenye hii process za kuomba haya mafao atatakiwa aonane na daktari ambaye anatambuliwa na kufanyiwa tathmini ya maumivu au maradhi. Kwa sasa daktari ambaye tunawatumia watu wa occupational health pale Migombani. Kwa hiyo mfanyakazi baada ya kupona atakuja, atajaza fomu yake, tutampa na fomu ya daktari, ataipeleka pale Migombani, daktari atamfanyia tathmini, then itarudi kwetu kwa ajili ya process za kufanya mafao, za kulipa mafao. Ni muda gani sasa mwanachama au mwajiri anatakiwa akae ili kuomba ile fao? Kwa mfanyakazi ambaye amepatwa na ajali kazini, ni lazima kutoa taarifa kwa mwajiri wake ndani ya siku 7. Kwa hiyo tuwataarifu wafanyakazi wetu kwamba mtu anapopata tatizo asichelewe. Ndani ya siku 7 atoe taarifa kwa mwajiri. Sawa eh? Inawezekana pengine mtu yuko kwenye hard time, amepata matatizo ambayo yamemfanya pengine asiweze hata kunyanyuka kitandani au asiongee. Kwa hiyo wewe kama mwajiri na unajua hii taarifa, basi ni wajibu wako kuipokea hiyo taarifa au kuinukuu hiyo taarifa na kuiwasilisha kwetu, na wewe ndani ya siku 7 pia umepewa.
Hii ni Maganga TV.